Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na waombolezaji wenzangu wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa ChazBeda na nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lembris Saputu Mollel, ambaye kwa kweli ameshindwa kushiriki pamoja nasi, lakini ameniomba nimwakilishe kwenye msiba huu mzito wa rafiki yetu Elibariki, kutoa pole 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 sana kwa mama mjane, kwa maana mke wa marehemu. Mheshimiwa mbunge anakupa pole sana, pole mno watoto wake, mama mzazi, ndugu jamaa na marafiki wote kwa ujumla wetu, poleni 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 sana, sababu kama ambavyo wenzangu wameongea, njia yetu sote ni hii, hatuna namna. Kikubwa ni kujiandaa tu, kwa sababu ni lazima tupite katika hiyo njia. Lakini ni binafsi nimeemewa nishindwe hata nisemeje, kwa sababu kwa kweli msiba huu umetugusa sana, umetugusa, na hasa nikiangalia umri ambao mwenzetu ameondoka, lakini nikiangalia watoto wake nakosa hata la kuongea, hata ujasiri tu wa kusimama kuongea hapa, kwa kweli Mungu anisaidie, nilikuwa nashindwa hata niongee nini, lakini Mungu ameweza kunipa haya kuongea, basi namshukuru, nasema poleni, poleni sana. Na niseme kitu kimoja, baba mchungaji, na nikitambua uwepo wa msaidizi wa baba askofu, rafiki yangu mtumishi wa Mungu Lareton, niseme jambo moja. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetubariki sana, Elibariki amemaliza muda wake tayari, sisi tulioko hapa ndio ambao mtumishi wa Mungu mchungaji aliongea na sisi, kaongea mengi mengi sana, na mimi kwa kweli amenigusa mawili matatu, lakini kwa kifupi, baba umetuhusia upendo na umegusa anga zote, watu wote na hata viongozi wenzangu wa kisiasa. Kuna wengine baba hatupendani viongozi wa kisiasa hatupendani.
kabisa,
Neno la Mungu linatuambia kabla haijawa jioni, patana na
mshtaki wako.
Sijasikia, patana na. Lakini kuna mwingine baba mtumishi, baba mchungaji, sisi viongozi, mwezi unakatika, mwaka unakatika, miaka inakatika, viongozi hawasemezani, viongozi hawasalimiani, na viongozi hao ndio wa kwanza kwenda kanisani kuimba mapambio, na kama ulivyosema wao ni hodari sana kuhudhuria kwenye makanisa, lakini kupendana hatupendani kama ambavyo andiko la Mungu natuagiza. Basi niseme baba, kupitia msiba huu wa ndugu yetu Elibariki, haya ambayo tumechukua hapa basi tukayafanyie kazi, tupendane.
Ekenywa Sihuli na Ikiushi, lakini pia muona mwenyekiti wa kijiji cha Engutoto ndugu Beda ChazBeda ambaye alikuwa mwenezi wetu wa wilaya, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi kata ya Mwandet, viongozi wote wakiongozwa na katibu wetu wa kata ndugu Eliapenda Zambia. Nadhani kwa upande wa serikali itifaki imezingatiwa. Basi kwa nafasi hii ambayo nimepewa kutoa salamu kwa niaba ya serikali, naomba niseme tu jambo moja la pole. Si kama serikali, kwa kweli msiba huu umetuhuzunisha sana na imetuuma sana kama ambavyo imemuuma kila mtu. Kusema ukweli, msiba huu umemuuma kila mtu kwa sababu huyu kijana kwa sisi tunayemfahamu, kwa sababu ni jirani, ni kijana mwenye upendo, ana heshima kubwa na anajibidiisha kufanya kazi kwa ajili ya familia yake. Lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, hatuna mtu wa kumlaumu, bali ni kuendelea kutiana moyo, kufarijiana na hasa kumfariji familia hii, mama yake, baba yake na watoto wake, kwa maana ya mke na watoto. Kwa kweli wanapitia katika hali ambayo ni ngumu sana. Isiwe leo mwisho, tuendelee kuwatembelea na kuwapa faraja, lakini pia tujitolee kwa hali na mali. Maana tukijitolea katika hali na mali ndiyo faraja kubwa kulinganisha na vitu vingine.
Baada ya kusema hayo, sipendi kupoteza muda sababu muda umeisha. Naomba tu mlete mwenyekiti wangu wa kitongoji, ana tangazo atatoa. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika tu jirani yako mkono, mwambie pole, manake hayo yote ameshapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa matangazo machache ambayo tunayo,